Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi wote wa bunge mlioko hapa na wote ambao tumekutana hapa. Kwa kweli mimi sina kubwa la kusema. Walionitangulia wamezungumza mengi ya kidini, lakini pia hata wasifu wa kiongozi wetu ambaye leo amelala hapa mbele yetu. Binafsi inanipa shida kusema kiongozi wetu akiwa hapa, kwa sababu wakati wote naona kama vile anazungumza na mie, ananipigia simu, maagizo. Kwa hiyo inanipa shida kidogo, naomba mnivumilie. Ni siku ngumu kwetu sote, waheshimiwa wabunge. Tunatambua namna ambavyo tumefanya naye kazi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunatambua namna ambavyo ameweka alama kwenye majimbo yetu, kwenye vijiji, kata, hata halmashauri na mikoa. Kila mmoja hapa na namna ya kumweleza rais wetu ambaye leo ametutangulia mbele za haki, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tukianza kueleza hapa hatutamaliza. Mambo mema mengi ameyafanya na ushahidi wetu kwenye majimbo naonyesha ini na Dar es Salaam, tumeona Dodoma jana mpaka hii. Tunachokifanya leo hapa imegubikwa sehemu ya viongozi wa nchi kwenye bara letu la Afrika. Huzuni hii sio sisi, ndio kwa sababu leo tutashuhudia viongozi wa nchi 17 wa. Hii ni dalili kwamba kiongozi wetu akumbukwa mema aliyotenda. Jukumu letu kubwa ni kumwombea, na kwa kuwa tunamlaza tarehe 26 kwenye nyumba yake ya milele, tuendelee pia kumwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake. Mheshimiwa wabunge wenzangu, leo tumepata fursa kuja wenzangu, leo tumepata fursa ya kuja kushuhudia hapa Dar es Salaam kwa siku mbili. Kwa uzoefu tuliopata Dar es Salaam kwa siku mbili, watu ni wengi mno, na waheshimiwa wabunge tusingeweza kupata nafasi hapo, kwa sababu pia hata ratiba tumeibadilisha kidogo baada ya kuona matamanio ni makubwa. Kuanzia jana utaratibu wa kumwaga tumebadilisha ili kila mmoja aweze angalau kuona angalau jeneza, kwa kufika pale kupata sala, lakini baadaye badala ya kwenda kuangalia na kuaga kwa kumwangalia, tutakachokifanya ni kuzungusha mwili angalau mara mbili tatu uwanjani, alafu baadaye tutapita kwenye mitaa maarufu ili angalau walio wengi wapate nafasi. Tumeshuhudia watoto wadogo wa umri wa kati mpaka wazee. Tukiruhusu kila mmoja kwenda pale hatutamudu, kwa sababu familia imetutaka mwili huu ulale siku ya tarehe 26. Kwa ratiba hiyo tutaifanya hapa Dodoma, kesho tutakuwa Zanzibar, kesho kutwa tutakuwa jiji la Mwanza, siku inayofuata tutakuwa Chato siku nzima, na hatimaye tarehe 26 tutamlaza pale nyumbani Chato. Waheshimiwa wabunge, tuna jambo kubwa la dua. Leo tuko naye hapa, ametangulia mbele za haki. Mama yake mzazi yuko kitandani kwa miaka miwili. Tuombee wote wawili, mama apate nguvu ainuke, naye pia alazwe mahala pema. Mheshimiwa Spika, mimi naona nizungumze hayo. Asante sana kwa kunisikiliza.